Kaunti ya Nyeri ambapo wanafunzi na walimu wa shule ya kiufundi ya Mukurweini leo wanafanya mzunguko katika miji ya Nyeri kuhamasisha wakaazi kuhusu maradhi ya ukimwi. Martin Munene yuko nao, acha tumpe nafasi atufahamishe kuhusiana na mizunguko hiyo na ujumbe ambao unapitishwa katika siku hii ya leo.
Naam, tuko katika eneo la Gangarithi hapa mjini Nyeri ambapo ukiangalia utaona kwamba kuna vijana ambao wanaendelea wakiwapa watu bidhaa fulani. Ni wanafunzi kutoka shule ya kiufundi eneo la Mukurweini ambao hii leo wamejitoa tu waweze kufika katika mji huu wa Nyeri na kwingineko wakizungumzia swala la maradhi ya ukimwi. Manake kuna watu ambao huwa wanaishi na virusi hivi hawajikubali, na pia vile vile kuna watu wengi ambao hawajajitokeza ili waweze kupimwa. Na nataka tuweze kuzungumza na baadhi yao, watu ambao wamejitokeza, tujue labda wamefanya hivyo kwa nini na labda pia ni nini haswa wanatarajia kuweza kufanya. Tuanze naye mwalimu, nataka uniambie unaitwa nani kwa kifupi na utueleze hii leo mnafanya nini na mbona mnafanya hivyo.
Kwa majina naitwa Bi Catherine Gikonyo, mimi ni naibu mwalimu mkuu wa shule ya kiufundi ya Mukurweini Technical. Leo ni siku kubwa kwetu kwa sababu tumeonelea kwamba ni vizuri tuongelee kuhusu ugonjwa wa ukimwi na tuende tukiambia watu wapimwe, na pia kwa wale ambao watu watumie kinga wakati wanaonana kingono, kwa sababu wale wanafunzi wetu na wale wengine wa umri mdogo wameathiriwa sana na janga hili la ukimwi. Tunaambia watu tafadhali wapimwe na wacheze safe. Asante.
Naam, asante. Mwalimu huyo anasema kwamba wanataka tu kuwahusisha wanafunzi ambao pia huwa katika hatari ile. Labda tuzungumze na wanafunzi hawa. Nataka wewe uniambie unaitwa nani na uniambie labda kwa nini umejitoa kufanya kazi hii.
Aya, kwa majina najulikana kama Mary Nyambura Thuku katika kikundi cha Maisha Youth Network. Twafanya hii kazi ili tuwafahamishe watu kuhusu ukimwi, waweze kupimwa, waweze kujikinga. Kuna zile dawa kama PEP, kuna PrEP, kuna self test kit unajipima ili ujijue, alafu kuna vile unaweza tumia condom. Yeah.
Naam, asante. Tukimalizia tumalizie na huyu. Nataka uniambie unaitwa nani na uniambie labda kwa nini unaona umuhimu wa swala kama hili vijana kujihusisha kuhamasisha watu ni lipi?
Kwa majina ni Sharon Nyawela Modhike. Kwa maana nilijiunga na hiki kikundi cha Maisha Youth Network ili nijulisha watu kuhusu hii ugonjwa wa ukimwi, wajue, wajijue na ili waweze kujipima na wajue adhara yake. Siku wengi wanapata wanasema bora uhai, so ili wajue wajipange.
Asante. Haya, na kuna mtaalam hapa anajua kuna vifaa ambavyo nimeona wakiwapa watu, nataka atueleze ni nini na mbona ama inasaidia vipi. Anataka uniambie unaitwa nani na uniambie ni nini hii ambayo umebeba hapa, na labda anaona mkiwapa watu, kwa nini mnawapa?
Kwa majina naitwa Elizabeth Mureithi. Nafanyanga na Maisha Youth Network in conjunction with MOH Ministry of Health. Hizi zenye nimebeba zinaitwa oral test kits, ni za kupima HIV. Apart from zenye tumezoea hospitalini, hizi tunapeanaga free, lakini kwa chemist tunanunua 500. Hizi ni kama kawaida kupima HIV, lakini hii inatumianga mate, si damu. So ukiwa kwako unaweza tumia ama mnaweza tumia na rafiki yako. Then hizi ni convenient kutumia because watu wengi wanaogopa kudungwa. But hii huwezi tumia kama umekula. Kama umekula you goje 30 minutes ndio then upime. Yes, alafu inaweza toa, tuseme for example you are positive, inaweza toa positive. Those are two lines. Ni muhimu ikitoa two lines ukuje kituo cha hospitali ututembelee tuweze kukupima tena ndio to confirm kama you are positive. But if it is negative, that is just one line, then you are okay with it. Yes.
Haya, umeweza kusikia shughuli ambazo zinaendelea. Unaona tu pale vijana wanaendelea tu na shughuli hii, wanaendelea kuwatumbuiza watu wakiwa tu wanajaribu kuhakikisha kwamba watu wameweza kusikia habari hii. Na katika kaunti hii ya Nyeri kumekuwa na swala ambalo limekuwa likiwaadhiri vijana haswa ambao wako shule, manake wale ambao wanaishi na virusi hivi vya ukimwi wengi huwa wanaogopa, hivyo basi hawatumii dawa inavyostahili, na hivyo basi wanaendelea kufinyika kimaisha. Na shughuli kama hii ni kuweza tu kuwafanya wao wajikubali na pia wakazi waweze kujua ni maradhi kama yale mengine, na hivyo basi kila mtu anafaa achukuliwe alivyo, na pia mtu ambaye hajapata Nafasi ya kujipima, basi anaweza tembelea kituo chochote ama anaweza tumia kifaa kama hichi ambacho tunaona hapa, yeye mwenyewe aweza kukitumia kwa pale nyumbani, ajue yuko hali gani. Kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Monene.